Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika lisilo la kiserikali la Plan International kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine wanatekeleza program ya mafunzo mahususi kwa vijana zaidi ya 1000 jijini Mwanza kuwawezesha kutambua na kutumia fursa zilizopo kwenye maeneo yao kwa kuanzisha miradi ya kujikwamua kiuchumi. Akizindua mradi huo Mei 30, mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha amewataka vijana watakaopata mafunzo hayo kuyatumia kubadilisha na kuboresha maisha yao.
Kwa wawakilishi wa vijana mlioko hapa na wengine mnaotusikia, tumieni fursa hii kwa manufaa yenu, mjitume ili mpate mafanikio. Kama mradi unavyosema, vijana maisha na kazi, na mkizingatia falsafa ya awamu ya 5 hapa. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa bidii.
Meneja wa mradi wa vijana maisha na kazi unaotekelezwa katika manispaa za Ilemela na Nyamagana, Adolf Jeremia, akizungumzia mradi huo amesema.
Mradi huu wa vijana maisha na kazi una lengo la kuwapatia vijana fursa ya kuweza kujiajiri kwa kuwapatia nafasi ya kupata stadi mbalimbali katika stadi za ujasiriamali, stadi za maisha, lakini pia stadi mahususi kwenye fani za ufundi au uzalishaji watakazochagua vijana. Mradi huu unawalenga vijana wa miaka 15 mpaka 24 ambao hawako kwenye mfumo wa masomo, kwa maana hawako shule, walikosa fursa za kujiendeleza, na vijana ambao wapo kwenye mazingira magumu ndio tunawalenga.
Mjumbe wa bodi ya asasi isiyo ya kiserikali ya Amani Girls Home ya jijini Mwanza, ambao ni miongoni mwa wadau wanaotekeleza mradi huo, Constancia Mbogoma, amewataka vijana kugeuza changamoto zinazowakabili kuwa fursa kwa kubuni mbinu za kuyakabili kupitia shughuli endelevu za kiuchumi.
Msione kwamba changamoto hizi ni za kipekee kwenu tu, ndiyo maisha. Ni bora ukachukua changamoto hizi na kuzibadili kuwa fursa ya wewe kukua na kukomaa. Jipeni moyo kwamba mmependwa na kufikiwa na mradi huu kwa ajili ya faida yenu na kwa ajili ya faida ya taifa letu.
Mmoja wa wanufaika wa mafunzo hayo, Upendo Liatu, ambaye ni mlemavu wa viungo, ameiomba Plan International kuongeza fursa ya ushiriki kwa vijana wenye mahitaji maalum.
Wito wangu kwa walemavu, wasijione kwamba hawawezi, na wenyewe pia wanaweza, waje pia katika huu mradi, na vijana wengine pia ambao wako vijiweni, ambao wako mitaani, waje pia wajiunge na wenyewe watoke katika maisha. Kama Plani waendelee tu kuhamasisha vijana katika huu mradi.
Naye kaimu mkurugenzi wa manispaa Ilemela, Amos Zefania, amesema.
Hakika huu mradi umekuja katika muda mwafaka. Ukiangalia katika nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza kuna tatizo kubwa sana la ajira, lakini ukiangalia mradi huu una mwelekeo mzuri na utakuwa mwarobaini wa kuwasaidia vijana wetu katika sehemu ya ajira. Kwa kweli nawashukuru sana katika hilo.
Mradi wa vijana maisha na kazi unaotekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 867 unatarajiwa kukamilika mwaka 2021.